Hello, assalamu alaikum. Leo napenda niwaonyeshe mazingira ya nyumbani nilipo, na hapa niko kwenye mti wa mlimao. Huu ni mlimao, ni ndimu. Huu ni mdimu na umeshatoa matunda na mengine ndo haya yanaanguka chini. Kuna sehemu nyingine nitawaonyesha. Hii ni njia ya kutokea uani ya nyumba kabisa, na hii ni sehemu ambayo naanika nguo. Haya maji chini yamekuja kutokana na, nimeshawaeleza wenyewe kwamba kuna sehemu unatakiwa uje ufunue maji wayatoe haya. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kuanika nguo. Naonyesha sehemu kidogo kidogo, na huku ni uoni kwetu, huku kwenye matanki ya maji, mazingira ya nyumbani haya. Hapa ni mafundi walikuwa bado wanaendelea na kazi, hawajamaliza, wakiwa wanaifanyia decoration nyumba yetu. Nimependa hii decoration iliyofanywa hapa, imefanywa kwa uzuri sana, mashallah. Nimeipenda sana hii decoration. Msiache kupita katika chaneli yangu ya Rehema Shabani, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Naitwa Rehema Shabani. Msiache kupita katika hiyo link yangu nani channel yangu ya YouTube. Na hii ni baraza yetu. Nadhani mnapaona nyumbani kwetu ni pazuri, mashallah, mashallah. Iko siku nikipata muda nitatoka nje, lakini navizia kwa sasa joto ndio linaniua, siwezi kutembea huko nje. Na hapa hii sehemu ni sehemu ya miti, wamepanda miti ya matunda, pana mitende, ndimu, mapera, na mimi nikapanda vegetable, matembele na majani ya maboga. Kuna decoration nyingine ile pale, mashallah. Haya ni mazingira ya nyumbani kwetu kama mnavyoyaona. Nitakuwa namionyesha sehemu ndogo ndogo nitakazokuwa napata, kwa sababu kipindi hiki ni season ya joto sawa sawa. Kwa hiyo hata mtu kutoka inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ndio hivyo. Na mimi ndio Rehema Shabani. Usiache kushare, kulike na kucomment. Na kule ndiko nilikotoka, kwenye ule mlimao ndiko nilikotoka. Asanteni sana. Tembeleeni kwenye channel yangu, mnisupport, kushare na kulike, kucomment. Nitapandisha video zaidi na zaidi. Kwa sasa msione sipandishi sana video kwa sababu mazingira nje kunanishinda, jua kali sana. Asanteni sana.